Oh yes, bwana, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena ambayo tunakuja hapa kukutana tuweze kuzungumza mambo kadha kadha ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea na kujiri hapa Tanzania, kwa sababu ni fahari kwetu kukuona ukipata taarifa zetu mara kwa mara kutokea hapa Mashushu TV, na sisi ni muhimu sana kufanya hilo jukumu ili kusudi kuweza kukuhakikishia upatikanaji wa habari zetu zote kutoka hapa Mashushu TV. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele alafu tuende sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Oh yes, bwana, kupitia ukurasa wa Haji Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Sport Club. Yes, ameposti picha ya Msomali mmoja kisha akaandika, ndugu zangu wa Tanzania wenzetu wenye asili ya Somalia, chonde chonde, mnapotembea barabarani mchukue tahadhari kubwa, mtaani kushakuwa kubaya. Makolo wanatafuta mbadala wa Hersi, ila sharti awe engineer. Wakiwauliza lolote toeni taarifa polisi faster. Jamaa huyo pichani kakutana na Makolo njiani leo, akamuuliza wewe ni engineer? Akajibu hapana, na ndio ikawa salama yake. Angesema yeye ni engineer, tungekuwa tunaongea mengine muda huu. Madunduko anasema Mangungu ajaye lazima awe na asili ya Somalia na awe engineer. Wanasema kwanza hawataki kuongozwa tena na majina ya Kishombi, sijui Ngungus au jaribu tena mara Kadogoda. Wanataka kina Farah Habash na kina Jailan. Anasema yes, ndugu zangu wote kutoka Hargeisa, Kismayo na Mogadishu, nimekuja kuwapa taarifa, kaeni mbali na Makolo, msiseme sijawaambia. Yes, Haji Manara huyo ameandika kwenye ukurasa wake hiyo, na sijui ana maana gani, lakini comments zimekuwa nyingi. Huyu anasema I'm from Kenya but huyu mwamba alinifanya nikapenda Tanzania football ile crazy. Anasema shout to you Albugatti. Anasema mbona haichekeshi? Anasema na hapo umefungiwa, ungekuwa msemaji wewe mbona tungekoma. Anasema da Manara wewe ndio unafanya bangi ipigwe marufuku. Anasema wanaumia, tuliwafunga goli 5 kipindi cha mvua na tumekula nyama siku ya mvua. Anasema tuachane na caption, wanaume weusi ni moto nyie, sawa, haina shida. Anasema haya manyanyaso haya tunamaliza lini? Mimi mwenyewe nyumba yangu ni kolo, atanitoa roho. Anasema Elibugatti nakubali sana, Mungu yupo, kifungo chako cha uadui cha kutisha soni tutarejea bro. Anasema bwana yeye wachukue double man. Anasema Wasomali, elewa neno Wasomali hapo. Anasema from day one new engineer Hersi is our own. Okay, sawa, hizo ni comment. Anasema wenye asili ya Kisomali tuna comment wapi? Sawa, ina shida. Anasema mi hata sita sita kuomba escort ya polisi. Anasema unaharibu sasa. Anasema tunajipitisha Msimbazi nipate ajira. Okay, anasema da. Okay, sawa, hizi ni comment ambazo anasema try again, lete sijui kupata wapi nguvu ya kushangilia tuzo wakati kaka Hamsa. Okay, sawa. Lakini Manara, kwani shisha siku hizi wanaweka nini? Anasema wenye certificate hawataki. Okay, sawa. Yes, hizo ni sehemu ya comment tu za mashabiki na wadau wa soka. Unaweza pia ukacomment kwenye video hii. Hapa chini ya video hii utaona sehemu ya comment, acha like alafu tuende sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Tunahakikisha tunakupa habari zote moto moto kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu.